Sasa neno ambalo naomba nilisome kwako na niliseme labda kwa dakika 10, kisha tumwombe Mungu alafu tumalize. Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Biblia za Kiingereza zote zinasema na hayo mengine yote, and all these others, yani na hayo mengine yote mtazidishiwa. Biblia zote za Kiingereza zinasema hivyo. Bali utafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hapo nyuma Yesu alikuwa ameeleza watu, msisumbukie maisha, mtakula nini, mtakunywa nini. Ni sura hii mistari inayotangulia. Bali msisumbukie maisha, mtakula nini, mtavaa nini. Akaeleza ndege wa angani hawapandi, hawalimi, lakini Baba wa mbinguni huwalisha hao. Na akasema hivi, akatoa mfano wa maua ya kondeni, jinsi ambavyo Mungu anayavalisha. Akasema hivi, hata Mfalme Sulemani katika ufahari wake wote hakuwahi kuvalishwa kama maua ya huko mkondeni. Ndipo alipomaliza kwa kusema, bali utafuteni ufalme wake na haki yake, mengine yote, mavazi mtazidishiwa, vyakula mtazidishiwa, manyumba mtazidishiwa, fedha mtazidishiwa, mke, nyumba, vyote tunazidishiwa. Ukisha utafuta ufalme kwanza. Labda nikuambie mambo ambayo kidogo yatakupa kuelewa kitu fulani. Yesu Kristo katika huduma yake yote alihubiri habari ya ufalme wa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Neno ufalme kwenye zile Injili Marko, Luka, Yohana limetajwa zaidi ya mara 80, zaidi ya mara 80. Ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Yesu aliisema zaidi ya mara 80, na kwenye Agano Jipya limetajwa zaidi ya mara 154. Inategemea ni Biblia gani mtu anatumia. Wakati huo huo neno kanisa Yesu alilitaja mara mbili tu. Halo? Neno ufalme alilitaja zaidi ya mara 80. Neno ufalme, ufalme wa Mungu umefanana na mtu, ufalme wa Mungu umefanana. Tubuni na kuamini, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hapa anasema tafuteni ufalme na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Neno kanisa alitaja kwenye Mathayo 16 kuanzia ile mistari ya 13 alipokuwa Kaisaria Filipi, akasema mtalijenga kwenye mwamba huu, mtalijenga kanisa langu. Hapo ndipo ambapo Yesu alianza kutaja neno kanisa. Na kwenye Mathayo 18 akasema ndugu yako akikukosa, nenda peke yako muongee muyamalize. Asipokuelewa chukua mtu mwingine mmoja muongee. Asipomuelewa huyo, uliambie kanisa. Hiyo ni mara ya pili Yesu kutamka neno kanisa, na hakutaja tena Kanisa baada ya hapo. Maana yake ufalme ni zaidi ya kanisa. Maana kuna mtu mmoja hapa nikitaja kanisa anakumbuka ile dini yake. Naomba nikutangazie hiyo dini yako. Kuna mtu tu alikaa kama hivi tunakaa, akabuni mpango, akaandika katiba, akaenda kuandikisha mahali fulani dini zote. Ila kuna kitu ambacho hakikubuniwa na mwanadamu. Kuanzia mwanzo Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale na kumiliki na kutiisha. Maana ya neno ufalme ambalo kwa Kiebrania ni mamlaka. Halo, neno ufalme kwa Kiebrania ni mamlaka. Namshukuru Mungu kwamba Kiswahili chetu kiko vizuri, kimeokoka. Neno ufalme kwa Kiebrania ni neno mamlaka. Maana yake ni mahali ambapo mbingu zinatawala, ni mahali ambapo Mungu anamiliki, ni mahali ambapo mamlaka yote, madaraka yote, uongozi wote, utawala wote, na kauli ya mwisho inatoka kwake Mungu aliye juu, aketie mahali palipoinuka. Bwana asifiwe. Maana yake ufalme ni mahali ambapo aliyeketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu ndiye mwenye kauli ya mwisho, ndiye mwenye neno la mwisho, ndiye mwenye kauli na usemi wa mwisho. Maana ya mamlaka ama ufalme ni mamlaka, ni madaraka, ni kauli ya mwisho, ni madaraka ya mwisho. Kwa Yesu anaposema tafuteni ufalme wa Mungu, maana yake ufike mahali ambapo ye Mungu ndiye kila kitu katika maisha yako. Akiwa kila kitu katika maisha yako, nataka ifike mahali ambapo utajua ya kwamba Mungu akiwa upande wako, ufalme kuwa ndani yako, ni Mungu kwamba yuko ndani yako. Na kwenye Luka 17:20 na 21, Mafarisayo walimwendea wakamwambia, Bwana, ufalme utakuja lini? Akasema hautakuja kwa kuchunguzwa chunguzwa, maana ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo mtu akifungua moyo, maana bado somo letu ni moyo. Ukifungua moyo wako ukakubali ufalme wa Mungu uingie ndani yako, utawale ndani yako, umiliki ndani yako, uongoze maisha yako, uwe na enzi yote kwenye maisha yako, kuna vitu vingine ambavyo vitaisha vyenyewe. Kuna vitu vingine vitaisha vyenyewe. Yaani kuna vitu vingine vitaisha vyenyewe. Ukiona watu waliookoka bado wanasumbuliwa na mashetani, wanasumbuliwa na mapepo, wanasumbuliwa na mizimu, fahamu kuna mahali kuna tatizo. Kuna mahali kuna tatizo. Sasa sisi tunaamini na tunabeba ufalme ambao yani Mungu mwenyewe ndiye anakaa kwenye hicho kiti cha enzi. Bwana tusaidie. Ndio maana mtu akiongoza sala ya toba akamaanisha na akampokea Yesu kwa kumaanisha, kuna magonjwa yanaisha, dhambi zinaisha, maroho yanaisha, madhaifu yanaisha, mapungufu yanaisha, maana amepokea kitu kinachoitwa ufalme. Maanake Mungu anaketi moyoni, anatawala moyoni, anaongoza moyoni, anahusika na maisha ya huyo mtu, na tunalindwa na nguvu za Mungu. Hiyo ni Petro wa kwanza 1:5. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Malaika wa Mungu wanafanya kituo, wanatulinda. Zaburi 34:7. Onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema, lakini anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwalinda wamchao Mungu. Inaenda mpaka mstari wa 8. Na kumbe leo katika ibada ya leo, ninasikia katika ibada ya leo cha kufanya, karibisha ufalme wa Mungu ndani yako, na kuanzia leo na kuanzia sasa weka malengo, Ya kukaribisha ufalme wa Mungu uingie ndani ya Mungu na Mungu aingie ndani yako. Ukishafanya hayo, unakuwa ndani yako kuna kitu cha tofauti kinachoendelea. Magonjwa hayatakusogelea, majini hayatakusogelea, mapepo hayatakusogelea, mizimu hayatakusogelea, wala chochote hakitakusogelea, maana ndani yako umembeba yeye ambaye ni moto ulao. Yesu tawala. Utakapokuwa ukiimba wimbo huu, kuna vitu vitakavyokuwa vinaachia, kuna mabadiliko utakuwa unayapokea moyoni, kuna neema itakuwa inakutembelea, kuna vitu vitakuwa vinatendeka kwa dakika ambazo tunazo chache. Weimba tu wimbo huu, mwambie Yesu atawale. Okarapaseke Yesu tawala. Imba Yesu, Yesu tawala. Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Oh, wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Asante Yesu. Kuna mtu anaponywa kibofu cha mkojo. Tunapoendelea kuomba, kuna watu ambao wanaponywa. Kuna watu ambao wanaponywa. Kuna watu ambao wanaponywa. Kuna mtu ambaye kibofu cha mkojo kinaponywa. Ulikuwa unasikia kabisa kwamba unatakiwa hata ukamwone daktari, lakini kuna mtu ambaye anaponywa kibofu cha mkojo saa hii. Ukarabashekerebebesano. Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Asante Yesu. Wakati kama umekuja kwenye ibada hii unaumwa, tusikuache ukaondoka ukiwa dhaifu. Nimesikia tu kwamba kuna mtu ambaye kibofu cha mkojo kilikuwa kinamsumbua, mguu huu wa kushoto, mguu wa kushoto kuna vitu vinauma. Kuna mtu mmoja mguu wa kushoto kwenye paja kuna mishipa inauma. Unaweza ukaja pia, usione vibaya. Unaweza ukaja, usione vibaya. Usione vibaya. Usione vibaya.
Usione vibaya, njoo mbele, tutaomba kwa ajili yako. Usitoke rohoni bado. Kuna vitu Mungu anashughulikia kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu anashughulikia kwenye maisha yako. Kuna mtu ambaye bado hajatoka, ni mwanaume, unakojoa kwa shida sana. Mwanaume, usione aibu, kuna uponyaji, kuna uponyaji kwenye nyumba ya Mungu. Kuna uponyaji ndani ya nyumba ya Mungu. Kwenye ibada hii kuna nguvu ya Mungu ya kukufungua na kukuweka huru. Kristo Yesu, shuka na nguvu zako. Shuka